Shukrani sana. Na leo kuelekea kesho, Mungu ana neno ambalo hilo ndio litakuwa msingi katika safari yetu yote ya miezi 12 ya mwaka wa 2022. Bwana asifiwe sana. Nisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu. Biblia inasema namna hii: Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, angalia hayo maneno, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Angalia hayo maneno, na kulifuata, maneno muhimu sana. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Hayo maneno ni ya msingi sana. Kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku myasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai, napenda hayo maneno, Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordan. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao walilichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya kingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Sorry. Wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu ya kisima yakasimama, yakainuka, yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serathani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani, Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Glory be to God. Sasa ujumbe wangu jioni ya leo, kumbuka nimesema maneno yanayonenwa siku ya mwisho ya mwaka kuelekea siku ya kwanza ya mwaka ni maneno muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa sababu furaha yako katika mwaka unaokuja itatokana na maelekezo uliyoyapokea kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu anasema nini na wewe. Kwa sababu hujui wewe wala mimi hatujui mwaka wa 2022 umebeba mabaya gani kwa ajili yetu, au umebeba mazuri gani kwa ajili yetu. Kwa hiyo lazima tupate maelekezo ya kimungu kwamba tunavuka vukaje, kwamba tunaenda endaje. Bwana asifiwe sana. Na nimeupa ujumbe wangu kichwa chenye maneno yanayosema mambo muhimu ya kuzingatia tunapouendea mwaka wa 2022. Mambo muhimu unayopaswa kuzingatia kama kijana, kama msichana, kama mtumishi, kama mtu uliyeolewa, kama mtu uliyeoa, mambo muhimu ya kuzingatia tunapouendea mwaka wa 2022. Ndugu zangu, niseme tu kwamba leo ni siku ya mwisho katika mwaka wa 2021. Tumebakiza masaa machache sana kuingia mwaka wa 2022. Na tunamshukuru Mungu kwamba anatuvusha kwa neema yake. Wako wenzetu wengi waliopoteza maisha kwa sababu mbalimbali, wengine corona, wengine sijui nini, wamepoteza maisha. Wengine walikuwa na pesa kutuliko, wengine walikuwa na elimu kutuliko, wengine walikuwa na afya nzuri kutuliko, lakini leo hatunao tena. Leo hatunao tena. Tafakari, usichukulie poa. Usichukulie poa. Wewe na mimi tumempa Mungu nini? Mungu ana sababu gani za kutuacha mpaka leo hii tuna dansi hapa? Ana sababu gani? Tumefanya mazuri yapi? Utakuja kujua kwamba ni kwa neema yake tu. Sasa utamshukuru Mungu kwa vipi wewe kwa wema wake aliyotutendea? Sasa kwa kuwa hayupo miongoni mwetu aliyekwisha wahi kuuishi au kuupita mwaka wa 2022, hayupo. Hakuna anayejua mwaka wa 2022 umebeba mazuri gani kwa ajili yetu au umebeba mabaya gani kwa ajili yetu. Hayupo anayejua. Hayupo anayejua. Kwa sababu hiyo lazima tutafute maelekezo kutoka kwa Mungu wetu. Maana Biblia inasema kwenye Isaya 46 mstari wa 10 kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetangaza mwisho tokea mwanzo. Anatangaza mwisho tokea mwanzo. Yaani tunapoanza 2022, Mungu ameshajua mwisho wetu wa mwaka utakuwaje. Anajua ni changamoto gani tutakazozipitia. Anajua kwamba unaweza ukakataliwa. Anajua kwamba unaweza ukaugua. Anajua kwamba unaweza ukapendwa sana. Mungu anajua kwa sababu anaona mwisho tokea mwanzo. Sisi ndio hatujui kwa sababu ya ubinadamu wetu. Kwa hiyo yote yatakayotokea 2022, yawe mazuri au yawe mabaya, yatakushangaza wewe, lakini sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Nasema yatakushangaza wewe na sio Mungu, kwa sababu Mungu anajua kila kitu kutoka mwisho tokea mwanzo wa mwaka. Sasa sura hii ya tatu ya kitabu cha Joshua imebebwa na mazingira yanayoanzia katika sura ile ya kwanza. Katika sura ya kwanza kila kitu unaona kinabadilika. Kila kitu kinabadilika isipokuwa Mungu mwenyewe. Kuwaza kwao kunabadilika, kufikiri kwao kunabadilika, Maamuzi yao yanabadilika, viongozi wao wanabadilika. Everything changes except God himself. Sasa ni vizuri kuwa na mwanzo mpya. Hawa mabwana walikuwa kila kitu kinabadilika, wanaanza mwanzo mpya. Ni vizuri kuwa na mwanzo mpya, lakini siku zote mwanzo mpya huwa unaleta hofu. Mwanzo mpya huwa unaleta mashaka. Mwanzo mpya huwa unakuja na changamoto. Watu hawa hawajawahi kufika kule wanakokwenda, ni sehemu mpya. Walikuwa Misri kule miaka karibuni 400 na kitu kwenye utumwa, hawakuwa wanamiliki chochote. Sasa leo wanakwenda kwenye nchi ambayo wao ndio wanatakiwa wawe wamiliki. Wametangatanga huko jangwani miaka karibu 40. Wamepoteza historia yao kwa sababu wengi kati ya wazazi wao walikufa jangwani. Lakini sasa wanaikabili kesho yao wakiwa bila kiongozi wao. Wanaikabili kesho yao bila kiongozi wao. Na Musa ndio alikuwa kiongozi wao. Musa alikuwa akinyanyua mikono namna hii, maadui zao wanapigwa, maadui wanateketea. Musa kama kiongozi alijua kuwatetea watu wake dhidi ya maadui. Kiongozi yoyote asiyejua kuwatetea watu wake dhidi ya maadui hafai, mimi nakwambia, awe kiongozi wa dini au awe kiongozi wa kisiasa, awe kiongozi wa kifamilia, kama hajui kuwalinda watu wake dhidi ya maadui hafai kuwa kiongozi. Musa alikuwa akishika fimbo yake namna hii, akiweka mahali hapo, miujiza inatokea. Musa kama kiongozi aliwakosoa watu wake, alikemea dhambi, alikemea uovu. Kiongozi ambaye hajui kukemea uovu na maovu, huyo hatufai kwenye taifa wala kwenye mambo ya dini, hafai. Tunahitaji kiongozi kama Musa anayeweza kuwakemea waovu, anayeweza kukemea na maovu. Glory be to God. Musa alikuwa kiongozi aliyowaingiza wana wa Israeli kwenye maagano. Hakuna walichokijua kwa habari ya Mungu isipokuwa kupitia Musa. Nataka niseme namna hii kwamba uongozi ni kipawa, uongozi ni neema kutoka kwa Mungu. Unaweza ukapewa ofisi, ukapewa uongozi, lakini ukashindwa kuongoza. Unaweza ukapewa madaraka kwamba uwe kiongozi, lakini ukashindwa kuongoza, kwa sababu uongozi ni kipawa kutoka kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akafika mahali akatoa tangazo, akatoa tamko kwamba Musa mtumishi wangu amekufa. Watu wote wakaingiwa na shock, wakaingiwa na simanzi, wakaingiwa na hofu kwamba itakuwaje bila Musa? Maisha yatakuwaje bila Musa? Kesho yangu itakuwaje bila Musa? Tutafikiaje malengo bila Musa? Watu wakapatwa na shock. Maisha bila Musa yanakuwa kuwa vipi? Tutafikiaje malengo yetu? Kwa sababu Biblia unajua inasema kwenye Mithali 29 sura ya 2, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu wanaugua. Inawezekana uko mahali hapa na uko katika sintofahamu, unakaribia kuingia mwaka wa 2022 lakini umepoteza baba mzazi. Unakaribia kuingia mwaka 2022 lakini umepoteza mama mzazi. Unakaribia kuingia mwaka 2022 lakini umepoteza mke, lakini umepoteza mume, lakini umepoteza kazi. Huna matumaini, hujui kwamba mwaka wa 2022 utakuwa namna gani bila baba. Mwaka wa 2022 utakuwa namna gani bila mume wangu? Mwaka wa 2022 utakuwa vipi bila kazi? Mwaka wa 2022 utakuwa vipi na nimepatikana na maradhi haya? Umeingia na woga, umeingia na sintofahamu, umeingia na mashaka. Nataka nikwambie namna hii, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Mungu alimwambia Joshua kwenye Joshua sura ya 3 mstari wa 7, anamwambia leo hii Nitaanza kukutukuza ili wana wa Israeli wapate kujua kwamba nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu. Nataka nikwambie namna hii, Mungu aliyekuwa na sisi mwaka wa 2021 ndiye atakuwa na sisi mwaka wa 2022. Wema wake wa mwaka 2021 atatuonyesha tena mwaka wa 2022. Ulinzi wake aliotupa 2021 atatuonyesha tena 2022. Huna haja ya kuogopa, mtu wa Mungu. Glory be to God. Kama nilivyokuwa na ninyi mwaka 2021 ndivyo nitakavyokuwa na ninyi mwaka 2022. Maana yake wema wangu utakuwa ni ule ule, upendo wangu utakuwa ni ule ule, nguvu zangu zitakuwa ni zile zile, hakuna kitakachopungua, hakuna kitakachoongezeka, maana mimi ni Mungu jana, leo na hata milele. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja alisema, Bwana nipende leo sijui kuliko jana. Hakuna hiyo. Upendo wa Mungu hauongezeki wala haupungui. Alivyokupenda jana atakupenda leo, atakupenda kesho. Alivyokulinda jana atakulinda leo, atakulinda kesho kutwa. Yaani haupungui wala hauongezeki, uko constant. Glory be to God. Usije ukakaa ukasema sasa upendo wa Mungu mwaka huu kwangu umepungua. Huyo sio Mungu tunayemhubiri sisi. Hapana, sio Mungu wa namna hii. Upendo wa mwanadamu ndio unaweza ukapungua leo, kesho ukaongezeka, lakini sio upendo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, glory be to God. Sasa mambo ya kuzingatia tunapoingia mwaka wa 2022. Hapa sasa ndipo naingia kwenye kiini cha somo langu. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, hakikisha katika mwaka wa 2022 unamtanguliza Mungu. Unampa Mungu nafasi ya kwanza. Unatanguliza uwepo wake mbele yako. Hilo ni jambo la kwanza. Biblia inasema kwenye Joshua sura ya 3 mstari wa 3, mtakapoliona sanduku la agano. Sanduku la agano maana yake lilikuwa limebeba uwepo wa Mungu, lilikuwa limembeba Mungu. Kwa hiyo sanduku lilipokuwa linatangulia, maana yake Mungu alikuwa anatangulia, maana yake uwepo wake ulikuwa unatangulia. Kwa hiyo anawaambia Joshua, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu kwamba limetangulia, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Hamjaliona, manake msiondoke, mnafuata kitu gani? Lakini mkiliona, ndipo mtakapolifuata hilo sanduku la agano. Tunaingia mwaka wa 2022 kwa neema ya Mungu. Unaweza ukaamua kufuata elimu yako, unaweza ukaamua kufuata fedha yako, unaweza ukaamua kutanguliza uganga wa kienyeji, unaweza ukaamua kutanguliza uchawi, unaweza ukaamua kutanguliza mambo yako, ni shauri yako. Lakini Biblia inatuambia mtakapoliona sanduku la Bwana, sanduku la agano, maana yake mtangulizeni Mungu kwenye maisha yenu, mtangulizeni Mungu kwenye mwaka wa 2020. Uwepo wa Bwana uwatangulie, utukufu wa Mungu uwatangulie, vinginevyo hamuwezi. Biblia inatuambia lazima sanduku, lazima uwepo wa Mungu utangulie na sisi tufuate. Kwa sababu ndugu zangu, kuanza na kumaliza mwaka ni vita ya kiroho, ni vita. Kuna watu wamekusudia usifike hata katikati ya mwaka. Kuna watu wamekusudia kukukwamisha wewe. Ni vita ya kiroho, ni vita. Ndio maana nasema utukufu wa Bwana, uwepo wa Bwana ututangulie. Kazi ya uwepo wa Mungu ni kutupa kujua njia ambayo hatuna budi kuiendea. Kwa sababu anasema ule uwepo wa Bwana utawatangulia, kwa sababu hiyo njia hamuijui, hamjapita bado, hiyo njia hamuijui. Kazi ya uwepo wa Mungu ni kutupa kujua njia ambayo Hatuna budi kuiendea. Maana yake kuna njia unayopaswa kuifuata katika ujana wako 2022. Kuna njia unayopaswa kuifuata kwenye utumishi wako 2022. Kuna njia unayopaswa kuifuata kwenye ndoa yako 2022. Lakini hiyo njia wewe na mimi hatuijui, imefichwa kwenye uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukikutangulia namna hii, ndio unakuonyesha kwamba mtoto wangu, hiyo sio njia, njia ni hii. Mtoto mtumishi wangu, hiyo sio njia, njia ni hii. Uwepo wa Bwana ndio utakuonyesha njia unayopaswa kuiendea. Anasema kwa sababu ninyi hamjaipita hiyo njia bado. Hayupo anayeujua mwaka wa 2022, hayupo. Hatujui mabaya gani yako huko ndani, hatujui mazuri gani yako huko ndani. Ni lazima tutanguliwe na uwepo wa Mungu aliye hai, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio Mungu mwenyewe. Tukikutana na mabaya, uwepo wa Mungu unaanza kukutana naye. Tukikutana na mazuri, uwepo wa Mungu ndio unatuingiza kwenye hayo mazuri. Lakini kama hatujatanguliwa na uwepo wa Mungu, uwe na uhakika hiyo njia huijui na utapotea. Mimi nakwambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo njia imefichwa kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Ndiyo maana kufa kwa Musa hakukuwa tatizo. Kufa kwa baba yako sio tatizo. Kufa kwa mama yako sio tatizo. Kufa kwa mmeo sio tatizo. Kupoteza kazi sio tatizo. Tatizo ni pale utakaposhindwa kuufuata uwepo wa Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Hilo ndio tatizo. Utakaposhindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza akuongoze, hiyo ndio tatizo. Kwa sababu baba yako anaweza akawepo na akashindwa kukuongoza. Mumeo anaweza akawepo na akashindwa kukuongoza. Unaweza kuwa na kazi isikufaidie mambo yoyote ikakuangamiza tu, lakini mimi nakwambia uwepo wa Mungu aliye hai, haijalishi una baba au hauna baba, haijalishi una kazi au hauna kazi, haijalishi una mume au hauna mume, lakini maadamu uwepo wa Bwana umekutangulia 2022, oh, I'm telling you, lazima tutoboe. Kumbuka, kila njia lazima ikufikishe mahali fulani. Kila njia lazima ikufikishe mahali fulani. Sasa ili ufike mahali unapotakiwa kufika kwenye ndoa yako 2022, ili ufike mahali unapotakiwa kufika kwenye ujana wako 2022, ili ufike mahali unapotakiwa ufike kwenye huduma yako 2022, lazima ujue kuna vikwazo vitakavyofanya uharibike ujana wako, vikwazo vitakavyofanya huduma yako iharibike, usifike kwenye njia hiyo, njia isikufikishe kule ambako Mungu ametaka ufike. Vipo vikwazo, na hivyo vikwazo utavishindaje? Lazima uwepo wa Bwana ukutangulie namna hii. Joshua alijua kwamba viko vikwazo njiani vitakavyowafanya watu wasifanikiwe kwenye masomo yao. Wengine watabeba mimba, wengine watabebesha wengine mimba, wataharibikiwa. Vipo vikwazo vitakavyokufanya usifike. Wengine wako kanisani lakini ni maisha ya uzinzi tu, maisha ya ulevi tu. Vipo vikwazo. Ndio maana anawaambia jamani, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana kwamba limetangulia namna hii, basi lifuateni, maana njia yenu ni salama, maana njia yenu ni hakika, maana njia yenu ni kufanikiwa, maana uwepo wa Bwana utawatengenezea njia. Hamjui mnakokwenda mtakutana na mabaya gani, hamjui mtakutana na vikwazo gani. Oh, utangulizeni uwepo wa Mungu aliye hai kwenye ndoa zenu, utangulizeni uwepo wa Mungu aliye hai kwenye ujana wenu, utangulizeni uwepo wa Mungu aliye hai kwenye huduma zenu, maana uwepo wa Mungu aliye hai umebeba njia zetu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Anawaambia mtakapoliona sanduku la agano la Bwana, maana yake hakikisheni muwe na uhakika uwepo wa Mungu unawatangulia namna hii. Unaweza ukajiangalia wewe mwenyewe ukajua kabisa kwamba huna uwepo wa Mungu kwa sababu maisha yako ni machafu, unacheza cheza tu, maisha yako ni hovyo, huna uwepo wa Mungu, unajiongoza wewe mwenyewe. Uwe na uhakika hutafika mbali. I'm telling you.
Nimesimama kwenye madhabahu hii, uwe na uhakika hutafika mbali kwa sababu umeuacha uwepo wa Bwana. Kawaulize wana wa Israeli, walikuwa na maisha yao ya uzinzi uzinzi tu na uchafu uchafu, wakalibeba sanduku la agano, wanafurahi, wanashangilia, hey, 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 hey. Walivyofika adui waliwapiga vibaya sana, wakarudi wakasema, mbona tumepigwa wakati Mungu yuko katikati yetu? Na Mungu aliamua kunyamaza tu. Walivyokwenda bila sanduku walishinda, walipigwa wakauawa watu kadhaa, lakini walivyokwenda na sanduku waliuawa watu wengi zaidi. Ikabidi wajiulize kwa nini? Maana yake mahali lilipokuwa linabebwa sanduku, hata maadui zao walikuwa wanaogopa, wanasema hey, Mungu wa Israeli amekuja sasa, sasa tutapigwa, sasa tunaangamia. Maana yake walijua sanduku ni Mungu, sanduku ni utukufu wa Mungu, na mahali palipokuwa na utukufu wa Mungu kulikuwa adui lazima apigwe. Kulikuwa hakuna magonjwa, kulikuwa hakuna kukata tamaa, kulikuwa hakuna kushindwa. Lakini kwa sababu ya maisha yao ya uchafu uchafu, walikuwa na Mungu, lakini Mungu alikaa kimya. Sasa jambo la kwanza nimesema hakikisha uwepo wa Mungu unakutangulia. Jambo la pili anawaambia kwenye ule mstari wa 5 kwamba jitakaseni. Jambo la pili la kuzingatia mwaka wa 2022 ni utakaso, ni usafi, ni utakatifu. Vita ya kiroho wanangu inahitaji maandalizi ya kiroho. Biblia inasema kwenye Mithali, kwenye Mathayo 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Maanake usafi wa moyo ndio unakupa uwezo wa kumuona Bwana. Usafi wa moyo ndio utakupa uwezo wa kuliona sanduku la agano. Usafi wa moyo ndio utakupa uwezo wa kuona uwepo wa Mungu aliye hai. Heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Bwana. Uchafu unakuzuia kumuona Bwana. Hutaliona sanduku, hutauona utukufu wa Bwana. Uchafu wa moyo, dhambi inakuzuia usiuone uwepo wa Mungu. Ndani yako kuna chuki, ndani yako kuna kutokusamehe, ndani yako kuna uchungu, ndani yako kuna mambo ya ajabu ajabu. Huwezi kuona uwepo wa Mungu ukikutangulia, hutauona. Hutauona kwa sababu umeshindwa kujitakasa. Joshua anawaambia jitakaseni, kwa sababu Mungu anakwenda kutenda mambo makuu kesho. Jitakaseni. Anawaambia utakapoliona sanduku, maana yake wapo watu ambao watashindwa kuliona sanduku. Utakapoliona sanduku la agano la Bwana na kwenda mlifuate, maana yake kuna watu wanaweza kushindwa kuliona sanduku. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchafu wao. Kwa hiyo anawaambia jitakaseni. Hawaambii kwamba mtakaswe na mtu mwingine. Jitakaseni. It is your responsibility kujitakasa. Hawawezi kuona uwepo wa Bwana sio kwa sababu haupo. Ni kwa sababu hawako safi. Ni kwa sababu hawajaamua kujitenga na kawaida za ulimwengu huu na kufocus kwa Mungu. Wameamua kujichanganya. Joshua anawaambia jitakaseni, mstari ule wa 5, kwa maana Bwana anakwenda kutenda mambo ya ajabu katikati yenu siku ya kesho. Na mimi niko mahali hapa kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie neno la Bwana kwamba jitakase, kwa sababu mwaka wa 2022 Mungu anakwenda kutenda mambo ya ajabu kwenye maisha yetu, lakini sharti tuishi maisha ya utakaso. Hatujajitakasa, huwezi kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako 2022, kwa sababu ili Mungu afanye mambo ya ajabu anahitaji watu wake wajitakase. Anahitaji watu wake wajitakase. Huwezi kutakaswa na mchungaji wako, huwezi kutakaswa na waumini wako, Huwezi kutakaswa, utajitakasa wewe mwenyewe kupitia neno la Bwana. Kama hujajitakasa, mimi nakwambia lazima upotee njia. Manake hutaweza kuona uwepo wa Mungu ukikutangulia. Na kama uwepo wa Mungu hauko mbele yako kukutangulia, lazima upotee njia, lazima. Mtumishi wa Mungu Joshua anawaambia, Mungu aliye hai yu kati yenu, maana atawapigania na kila kizingiti kitakachokuwa mbele yenu. Yaani mtakapojitakasa ndipo mtajua kwamba Mungu aliye hai yuko kati yenu na kwamba atawaondolea kila kizingiti. Sema kizingiti. Kizingiti ni kitu ambacho kinakufanya usiprogress, usisonge kwenye njia yako. Kama ni ya elimu unawekewa kizingiti, ufeli ufeli tu. Kama ni utumishi unawekewa kizingiti, usifanikiwe. Kama ni kwenye ndoa, kizingiti, ndoa yenu isiende mbele. Kama ni kwenye biashara, kizingiti. Anasema mtakapojitakasa Mungu atafanya mambo makubwa kati yenu. Na moja kati ya mambo makubwa ni kukuondolea kizingiti kwenye biashara yako, ni kukuondolea kizingiti kwenye ujana wako, ni kukuondolea kizingiti kwenye maisha yako. Kuna watu wamewekewa vizingiti wasioe, kuna watu wamewekewa vizingiti wasiolewe, kuna watu wamewekewa vizingiti wasifanikiwe. Oh, tutaviondoa vizingiti pale tutakapoamua kujitakasa na kuishi maisha safi, ili Mungu aliye hai apate fursa ya kuvipiga hivyo vizingiti, ili njia yetu ipate kunyoka. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaanza mwaka vibaya kwa sababu wamekubali adui awawekee vizingiti. Wamekubali adui awawekee vizingiti. Wengine wako kwenye ulevi hivi sasa, wengine wako kwenye uasherati hivi sasa, kwenye magesti, kwenye manini, manyumba wamejifungia huko, wako wameamua kujiwekea vizingiti wao wenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai kwamba sisi kwa neema yake tuko nyumbani mwa Bwana, tunapokea maelekezo kutoka kwa Mungu aliye hai kwamba watoto wangu, uwepo wangu watangulie, watoto wangu jitakaseni ili nitende mambo makubwa katikati yenu. Oh, glory be to God. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anapotoa maagizo ya kujitakasa, maana yake anataka tujitakase dhambi zetu na uovu wetu. Unasema mchungaji, maana yake nini? Dhambi na uovu tofauti yake ni nini? Nisikilize kwa makini. Tumezoea kujitakasa na dhambi, lakini sio uovu. Lakini Mungu anataka tujitakase na dhambi, pia tujitakase na maovu yetu. Maovu au uovu ni dhambi ambayo haionekani, lakini dhambi ni yale maovu ambayo yanaonekana. Wengine bado hawanielewi. Nasema hivi, uovu ni dhambi ambayo haijadhihirika bado. Kwa mfano, Yesu alikuwa anadili na uovu sana kuliko dhambi. Alikuwa anasema hivi, imeandikwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani, huyo ameshazini tayari. Maana yake tamaa iko ndani, haionekani, iko ndani. Ni uovu, ni dhambi ambayo haijadhihirika bado. Na wengi wetu tuna uovu mwingi. Chuki ni uovu, iko ndani, haionekani bado mpaka itakapowekwa kwenye matendo. Kutokusamehe ni uovu, uko ndani, hauonekani. Tamaa ni uovu ambao uko ndani. Lakini mtu anapokwenda akaiba, dhambi ile inaonekana kabisa, ni tendo lile. Mtu anapokwenda akapiga mtu, inaonekana kwamba ile ni dhambi. Kwa hiyo hayo ndio tumekuwa tukiyatubia kwamba Mungu, nimepiga, nimeiba, kwa sababu watu wameona. Lakini kuna yale ambayo watu hawayaoni, lakini Mungu anaona kwamba wewe unamchukia fulani, hata kama usemi, moyoni mwako umeweka hiyo chuki, kwamba wewe hutaki kusamehe hata kama usemi, lakini kwenye moyo wako unajua Kwamba wewe una wivu, hata kama hutaki kuonyesha, lakini moyoni mwako unaonekana, Mungu anakuona. Huo ni uovu, kwa sababu huo uovu unatunga mimba. Ukishatunga mimba utaenda kuzaa mtoto. Siku moja utaua mtu kwa sababu ya chuki yako. Siku moja utaua mtu kwa sababu ya hasira ulioficha ndani yako. Anasema tujitakase, watoto wangu, tujitakase na uovu, tujitakase na dhambi. Ondoa hali ya kutokusamehe ndani yako ili Mungu atende mambo makubwa katikati yako. Ondoa hiyo chuki uliyoiweka dhidi ya adui yako ili Mungu atende mambo makubwa katikati yako. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini watu hawataki kutubia uovu? Kwa sababu wanasema hivi, Mungu anamchukia adui yake. Sasa hataki kutubia kwa sababu anajua Mungu ni wa rehema. Nikitubu hii manake nimemsamehe adui yangu, na mimi nataka adui yangu akomeshwe. Nataka adui yangu ajue kwamba alinikosea, kama vile Yona alikataa kwenda kuwahubiria wale maadui zake kwa sababu alijua Mungu ni wa rehema, wakitubu Mungu atawasamehe. Ndivyo wengi wetu tulivyo hapa, lakini hatuna namna. Uwe na adui wa kike au wa kiume, Mungu anakutaka umsamehe. Hiyo ndiyo kanuni ya kimungu. Achilia tunapovuka 2022 ili Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako. Usibebe mtu wa Mungu. Kama Mungu mwenyewe ameamua kuachilia waliomgonga mtoto wake pale msalabani, wewe kwa nini unawabeba hao? Kwa nini unawang'ang'ania moyoni mwako? Moyo haukuumbiwa kubeba watu, haukuumbiwa kuweka machungu. Utaweka pressure bure, utapata shinikizo la damu bure. Achia, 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 achia. Toa huo uovu, jitakase kwa damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Kwa sababu kama una chuki na mtu, Mungu atakubariki namna gani? Kwa sababu akikubariki, akikwambia msaidie yule, huwezi kumsaidia, maana una chuki naye. Na yeye anasema wapendeni adui zenu, wapeni chakula adui zenu, wapeni chakula. Mungu akikubariki wewe ukapata chakula, adui akija kwamba utampa chakula wewe? Mungu anataka uanze kushughulika na huo uovu ulio ndani yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, sema la tatu. Jambo la tatu ni imani. Tunapoingia mwaka wa 2022, Mungu anataka tuwe na imani. Kwenye ule mstari wa 8, Joshua sura ya 3 anawaambia hivi, nawe utawaamuru hawa makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Maana yake wafanye tendo la imani. Mstari wa 13 anasema hivi, itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu. Nilikuwa najiuliza swali, kwa nini Mungu asingeyazuia maji kabla ya makuhani kwenda kukanyaga mahali pale? Kwani Mungu ilimshinda nini? Mungu ilimshinda nini? Alafu Biblia inasema kwamba Mungu alisubiri wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno ndio ulikuwa kama maji yanajaa, kama ndio wakati wa mafuriko. Nikajiuliza kwa nini Mungu alichagua wakati wa mafuriko? Hakuchagua wakati, angesubiri kwanza maji yapungue pungue, lakini alichagua wakati wa mafuriko, alafu anawaambia nendeni mkaweke miguu yenu pale. Nakwambia hivi, we soma tu hii kama story, lakini haikuwa kitu rahisi, kwa sababu maji yalikuwa yanatisha, maporomoko yanakuja namna hii, alafu Mungu anawaambia nendeni mkakanyage namna. Na kanyagaje Mungu? Haya maji yatanipeleka haya. Mungu alikuwa anataka kuona imani yao. Mungu alikuwa anataka kuona imani yao, na ndani ya imani kuna ujasiri. Huwezi kuwa na imani ukakosa ujasiri, haiwezekani. Ndani ya imani kuna ujasiri. Ndio maana anasema wenye haki ni majasiri, wajasiri kama simba. Waovu wanakimbia wasipofukuzwa na mtu yoyote, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Mithali 28 mstari wa kwanza. Na ndipo akamwambia Joshua sura ya kwanza mstari wa 9 kwamba Joshua, je, sio mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe kila Uendako. Imani kazi yake ni kukuonyesha uwepo wa Mungu, na unapouona uwepo wa Mungu unapatwa na ujasiri. Nataka niseme namna hii, haijalishi mwaka wa 2022 tutakutana na mabaya gani, haijalishi tutakutana na vitu gani vya kutukatisha tamaa, lakini tukiwa na imani, mimi nakwambia tutakanyaga kama hawa mabwana makuhani walivyokanyaga yale maji kwa imani. Unajua, Bwana asifiwe sana. Unajua walivyokwenda wakakanyaga namna hii, Biblia inasema maji yakastop namna hii, maji yakastop. Mungu alikuwa anataka tendo la imani. Tunapoingia 2022, Mungu anataka usiogope, anataka imani yako. Tendo la imani kwako ni muhimu sana ili kuvuta uwepo wa Mungu kusaidie. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Mungu anapotaka kukujulisha ukuu wake, lazima aruhusu mambo yaliyo juu ya uwezo wako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako. Anaruhusu mambo yaliyokupita uwezo wako ili uitumie imani akuonyeshe uwezo wake. Kama ule mto usingekuwa umefurika, wangevuka, wangesema yani tumevuka kwa nguvu zetu. Lakini Mungu aliacha mafuriko makubwa yaje ili wajue kwamba sio wao, kwamba ni Mungu aliye hai. Ndio maana Mungu anaachilia mateso, mambo makubwa, mambo magumu, unalia, ili akishayashughulikia usimame na kumwambia Bwana, haikuwa nguvu zangu, na kurudishia sifa na utukufu. Glory be to God. Ndio maana anasema usiogope, usifadhaike. Maana yake yako mambo yatakayotaka yakufadhaishe 2022, yako mambo yatakayokuletea woga, lakini unapokuwa na imani utasimama imara na kusema kama Mungu wangu aishivyo, utavuka. Bwana asifiwe sana. Kama wangeogopa kuweka miguu yao katika maji, wasingepata muujiza. Tunahitaji vitendo vya imani mwaka wa 2022 vya kumchallenge Mungu. Na hivyo vitendo vya imani havitoki mahali pengine popote, vinatokana na neno lake. Tunapata maagizo kutoka kwenye neno. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kuomba ni kitendo cha imani. Anasema nijaribuni kwa njia ya kutoa zaka. Kutoa zaka ni kitendo cha imani. Tunapotoa sadaka ni kitendo cha imani kwamba Mungu atatubariki. Anasema tutawekea mikono wagonjwa watapata afya. Unapowekea migonjwa watu ni kitendo cha imani. Anasema mtauambia mlima huu ng'oka, manake mtayaambia matatizo ng'oka. Tunapotamka ni kitendo cha imani. Bwana asifiwe sana. Jifunze kutamka kwa imani, jifunze kutoa kwa imani, jifunze kuomba kwa imani, jifunze kuachilia mambo kwa imani. Ni mwaka wa kudhihirisha vitendo vya imani ili tuweze kuona uwezo wa Mungu aliye hai. Acha kufadhaika mtu wa Mungu, acha kuogopa mtu wa Mungu, acha kunyongea nyongea. Imani inakupa ujasiri, imani inakupa mamlaka, imani inakupa nguvu. Usiogope utakayokutana nayo 2022. Yakija magumu, sema kwa imani ninasimama katika jina la Bwana, kwa imani ninafanya katika jina la Bwana wa majeshi, na utauona ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ili kuuteka mji wa Yeriko ilibidi wazunguke kwa imani, ilibidi wapige makelele kwa imani. Kuna watu wanajionea onea huruma hapa, wakiambiwa mtukuze Mungu wanavitoa visauti. Wale watu walipiga makelele, ngome zikaanguka. Glory be to God. Piga makelele. Nawaambiaga marafiki zangu, mimi ni mtu wa makelele. Bwana asifiwe sana. Ninapenda makelele kwa sababu hata Biblia inasema pigieni Bwana kelele za shangwe. Walipopiga makelele ngome zilivunjika. Walipopiga makelele maadui walichanganyikiwa. Walipopiga makelele wachawi walitapatapa. Glory be to God. Tuko mahali hapa, kazi yetu ni kupiga makelele usiku, ni kupiga makelele asubuhi, ni kupiga makelele mchana. Glory be to God. Kwa sababu kelele zetu zina kishindo, sio kama kelele za kule bar, sio kama kelele za huko sijui kwenye guest house. Hizi ni kelele zenye upako. Sema upako. Yes. Imani kwa Mungu lazima ikusukume Tengeneza safina, kitendo cha imani. Ondoa mashaka, mtu wa Mungu, ondoa kusitasita, ondoa uoga, ondoa kutokujiamini. Biblia inasema kwenye Warumi kwamba sisi hatumo miongoni mwao hao wasitao na wenye kupotea roho zao, lakini tumo miongoni mwa wale wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Glory be to God. Hawakuyakanyaga maji bila uwepo wa Mungu. Walikuwa wamebeba sanduku ndipo wakakanyaga maji. Usisubutu kufanya kitendo cha imani kama huna uhakika wa uwepo wa Mungu. Umeubeba uwepo wa Mungu namna hii, unafanya kitendo cha imani, utashangaa. Utashangaa. Imani inayotuongoza inatuongoza katika ushindi mkubwa 2022. Mungu hatatui changamoto zetu katika maisha mpaka tumeonyesha kuchukua hatua ya kumwamini na kumtumaini kwa vitendo vya imani. Pointi ya mwisho napokwenda kumaliza, neno la Mungu. Kumbuka katika sura ya kwanza ya Joshua, msisitizo mkubwa wa Mungu kwa Joshua ni neno la Mungu. Anamwambia mstari ule wa 7, uangalie kutenda sawa sawa na sheria. Sheria ni neno. Sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa kila uendako. Haufanikiwi kwa sababu mtume amesema tupokea, mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka. Amen. Mwaka huu lazima ufuate principles. Lazima ufuate kanuni, na kanuni mojawapo ni kufuata maelekezo ya neno la Mungu. Anamwambia usiangalie kushoto wala kulia, fuata neno, ndipo utakapofanikiwa na kustawi. Huwezi kufanikiwa kwa sababu umepewa mafuta. Huwezi kufanikiwa kwa sababu umepewa chumvi. Huwezi kufanikiwa kwa sababu umepewa keki. Utafanikiwa kwa sababu unalifuata neno la Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hatuna business nyingine hapa isipokuwa kuwafundisha watu neno la Mungu. Bwana asifiwe. Glory be to God. Glory be to God. Mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke kinywani mwako. Wewe neno la Mungu limeondoka kinywani mwako. Yamejaa matusi kwenye kinywa chako. Umejaa usengenyaji kwenye kinywa chako. Umejaa chuki kwenye kinywa chako. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kikiondoka maana yake matusi yanatawala. Kikiondoka maana yake usengenyaji unatawala. Kikiondoka uongo unatawala. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Wewe umeweka nini kwenye hiko kinywa? 2022 badilika, weka kitabu cha Torati, weka neno la Mungu aliye hai. Ukigeuka huku ni neno, ukigeuka huku ni neno, ukienda huku ni neno, ukienda huku ni neno. Anasema litafakari usiku na mchana. Wewe unapolala kitandani mwako unatafakari nini? Wewe unapotembea unatafakari nini? Unatafakari chuki tu dhidi ya watu, unatafakari ubaya tu dhidi ya watu, unatafakari mabaya. Hutafanikiwa 2022. Fuata kanuni za Mungu aliye hai. Anasema 2022 tafakari neno la Bwana. Glory be to God. Anasema sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Anasema pale, anasema bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Wewe unatenda sawa sawa na nini wewe? Sikiliza haya maneno. Nisikize kwa makini. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yake yatafakari usiku na mchana, uangalie kupata kutenda sawa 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 na maneno yaliyoandikwa humo kwenye kitabu. Wewe unapoingia 2022 umekorofishana na mume wako, unatenda kulingana na neno au kulingana na chuki iliyo ndani ya moyo wako? Umekosana na rafiki yako kwenye kwaya, uko jirani yako, unatenda, maamuzi yako yanaongozwa na nini? Yanaongozwa na mawazo yako? Yanaongozwa na chuki iliyo ndani yako, au yanaongozwa na neno? Anasema hivi, upate kutenda sawa sawa, sio na chuki iliyo ndani ya moyo wako, sawa sawa, sio na mawazo yaliyo ndani yako, sawa sawa na neno lililo kwenye kitabu cha Torati. Glory be to God. Hapo ndipo tunapofeli.
Umekasirishana na mtu, unatenda kulingana na yaliyomo moyoni mwako, unafeli. Jiulize, Mungu, hapa tumekosana na ndugu yangu, neno linaniambiaje? Tenda sawa sawa na neno. Tumekosana na mume wangu, nataka kutenda hivi, lakini neno linaniambiaje? Tenda sawa sawa na neno. Lakini ukishatenda sawa sawa na unavyowaza, umeferi. Ondoa mafanikio hapo. Ondoa mafanikio. Hakuna kufanikiwa. Anasema kufanikiwa kwako kutakuja 2022 kama utatenda sawa sawa na neno la Bwana. Kila situation, kila hali inayokuja ina agizo la neno la kuitendea kazi. Hasira imekuja, anakwambia hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Tenda sawa sawa na neno la Bwana. Uchungu usikae huku jua limekuchwa, we siku tatu, mwaka bado umemwekea mtu hasira. Unatenda sawa sawa na moyo wako na uchungu wako, lakini umeiacha sheria ya Bwana. Utafanikiwa vipi? Utafanikiwa vipi? Amenikosea Bwana. Neno linakwambiaje kwa mtu aliyekukosea? Amenikosea sana Bwana, kaniumiza sana. Neno linasemaje kwa mtu aliyekukosea? Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana, sio kidogo. Joshua alizingatia maelezo ya neno la Mungu na kuhakikisha watu wanaelewa kile Mungu anachowataka wafanye. Hakuna mafanikio nje ya maelekezo ya neno la Mungu. Hayapo, hayapo. Hakuna mafanikio nje ya maelekezo ya neno la Mungu. Hapa kwenye madhabahu hii tutakufa na neno la Bwana. Glory be to God. Tutakufa na neno la Bwana usiku na mchana. Ndio maana nawakazania waimbaji, sijui nani, uko hapa, neno ndio litakalotuvusha. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Oh, kwa neema ya Mungu, zimebaki dakika chache tuingie mwaka mwingine. Utakapofika ile pointi, oh, tumshangilie Mungu kwa shangwe kuu. Mwenye kuomba aombe, mwenye kumwambia Mungu naomba uwepo wako unitangulie kwenye ujana wangu, sema. Naomba uwepo wako unitangulie kwenye huduma yangu, sema. Unachosikia kumwambia Bwana, sema. Ukisikia kupiga magoti, ukisikia kurukaruka, ukisikia, yani asiwepo mtu wa kukunyamazisha, asiwepo mtu wa kukunyamazisha. Ni saa ya kuvuka. Unajua mapepo yamekaa pale, majini yamekaa pale, yanataka uvuke na unyonge wako, yanataka uvuke bila uwepo wa Mungu. Sema ninakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Watoto wangu, pointi hizi nne ambazo nimezisema, nimezipa ufupisho wa muine. Tuseme wote muine. Muine 22. Tuseme kwa nguvu. Kwa hiyo kipindi kizima cha mwaka utakuwa unakumbuka muine 20. Muine maana yake nini? Maana yake Mungu, utakaso au utakatifu, imani, alafu na nini? Neno. Muine 2022. Hallelujah. Januari kumbuka nini? Februari kumbuka, Machi kumbuka, Aprili kumbuka, Mei kumbuka, Juni kumbuka, Julai kumbuka, Agosti kumbuka, Septemba kumbuka, Oktoba kumbuka, Novemba kumbuka, Disemba. Tuseme wote, sijasikia sauti, sijasikia tena. Muine 2022. Glory be to God. Asanteni sana. Ima unaweza kuendelea.